Get the whole story.
It is a warm welcome to our today's program, the only program where we share to inspire, we share to touch souls.
Marafiki waliniinspire nikuje Nairobi, akaniambia nikuje huku Nairobi, ataniintroduce kwa timu yao alikuwa anachezea, but kuja huko nilipata expectation hazikuendana vile alikuwa amenielezea. So nilikaa nikaona kuna otherwise, mimi nikajiingiza kwa crime. Tulikuja tu tao tukachukua gari tukiwa vijana watatu, tulikuwa tumeitiwa pesa ya chama huko Naivasha. Gari tuliingia ikakwama kwa barabara hiyo masaa ya jioni, ilikuwa 5, kaleta jam ikashikwa. Hapo niko 50-50, tunajua hapo tunajiuliza watu wakaamua kupigwa search kwa hii gari utaenda aje? Imagine traffic amekaa mbele, kuna kijana wetu mmoja alikuwa amekaa mbele na traffic ameshukisha mtu amekaa hapo kando naye, na kuna bunduki na kuna radio call. Karao kuna bunduki na radio call.
Idris, how are you?
I'm good.
You well?
Yeah.
Thanks so much for creating time and also coming here. So I'd like you to introduce yourself, jitambulishe, tuambie we ni nani, umelelewa wapi, ndio tupe story yako.
Saa kwa majina mimi naitwa Idris Ochieng. Nimezaliwa Siaya County. Nimelelewa huko, nikasoma huko hadi form 4. But licha ya hayo yote mimi nimezaliwa kwa a poor background. Yeah. Baba alikuwa anajiweza lakini alikuwa anajimudu vile alikuwa anaweza. Yeah.
Na unaposema kwamba umezaliwa kwa poor background, umezaliwa watoto wangapi na maisha ilikuwa ya maisha ya aina gani?
Tumezaliwa watoto wawili, mimi na dadangu. So mimi sana sana niseme kwa ufupi nimelelewa na baba. Mama alipass 2003, akatuacha na sister yangu akiwa around, niseme around 8 to 9 months. Tukastruggle na yeye, tukastruggle na yeye. Sasa hii ni ada, tunashukuru Mungu. Yeah.
So tuambie sasa maisha yako yalikuwa maisha ya kivipi?
Maisha haikuwa rahisi. Hata kuenda shule ilikuwa ni shida. Juu mara mingi nakumbuka mimi nilikuwa nashindanga home kama kuna do. Kitu ilikuwa inaniokolea sana, nilikuwa nachezanga ball sana, nilikuwa napatanga some opportunities wakati kuna games za shule. Nilikuwa naitwa within that period, nilikuwa napatanga time ya kusoma, unaona. Nikakuja nikang'ang'ana, nikafanya class 8, nikapata 345 marks. Ikakuwa sasa shule seko ni shida. Leo niko kwa hii term kama mbili, hizo siku zingine niko home. Kuhangaika, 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 nikamanage kumalizia form 4. Marafiki waliniinspire nikuje Nairobi. Juu time nilikuwa bado footballer mzuri, nilikuwa nachezeanga timu ilikuwa inaitwa Vegetarian Youth Academy. Akaniambia nikuje huku Nairobi, ataniintroduce kwa timu yao alikuwa anachezea. But kuja huko nilipata expectation hazikuendana vile alikuwa amenielezea. So mimi nika drop ball kiasi baada ya kupata knee injury, nikaondokea ball juu nilikuwa naona unacheza ball unaumia, hauna pesa, ukienda huko penye unafaa usaidike huwezi saidika, unaona? Sasa mimi hakuna kulipwa, ni kujitolea ucheze cheze mpaka siku utapata opportunity ya kupata timu kubwa, unaona?
Walikuwa wanawalipa ama ni kujitolea?
Mimi nilikuwa nimejitolea lakini haikumake. So nikatoka Kibera nikashift Embakasi kwa auntie yangu, sister madhangu alikuwa anaishi Embakasi Village next to barracks.
Hapo ulikuwa umekaa huko for how long kucheza ball?
Ameishi huko sana, yeye ni mwenyeji huko. Na
Like wewe ndio utoke sasa, utoke Kibich uende Emba, ulikuwa umekaa hapo for how long kucheza ball?
Kibich nilikaa a year. Na nilijaribu nikiwa Kibich nilijaribu sana ku avoid crime sana kwa wanubi. Walikuwa wajaribu kuniintroduce lakini nilikuwa 50-50, should I join ama nisijoin? So nikienda Embakasi, by then huyo sister mamangu alikuwa kindergarten teacher. Nikajaribu kumconvince anitafutie hata kama ni kazi ya ucleaner kwa hiyo shule, nifanye kazi ya ucleaner, nikijirecollect mpaka ile siku nitapata foundation, unaona? Juu unajua hiyo time umaliza form 4 bado kuna mambo mingi sana. Yeah. Mi form 4 nilimaliza nikiwa mdogo, nilikuwa na 17 years. So unakumbuka bado wewe ni mtoto, unaona? Unakimbizana mambo mingi. Nikajaribu kumsikiza, kumsikiza, jaribu vile atanisaidia. Yeye akaanza mambo yake. By then saa nilikuwa time sana naenda job, natokea nje, nakaa na vijana nini, wananiambia huyu mwanti yako kama hawezi kutafutia kazi ama nakupeleka hivi, wewe kuja tu join. Dakika mwisho nikuja nikashawishika. Na mentor wetu alikuwa na around 55 years, yeye alikuwa the eldest na yeye alikuwa anapanga kila kitu. So nilikaa nikaona kuna otherwise, mimi nikajiingiza kwa crime, unaona? Ikakuwa shughuli ya kwanza hiyo si Ilikuwa niseme 2015.
When was that sasa?
Akanitoa akaniambia je,
Na vile ukai unakaa, you look young.
kwani ni zoezi tu yeah, na kuacha mambo mingi. So kazi ya kwanza ilikuwa ni pale Taj Mall kabla kubomolewe. Sasa kwa Taj Mall tukifika pale unatoa kofia.
Yeah, sure.
Kazi hiyo ndio ilikuwa kazi yangu, ananiambia kila mtu anapita kwa barabara unaweka kofia, unaweka belongings zako ama umalizane na hao.
Una
So mimi niko mbele kama kijana mdogo, hao wako na guns nini, mimi naambiwa mtu yote anakataa kuweka around 6 jioni.
Mchana ama usiku?
Hiyo time hapo kulikuwa kumeshikana sana, watu wanatoka airport huko majioni.
Sio mnangoja watu wanatoka kazini.
Alafu hiyo time kulikuwa na jam, unaekewa kila mtu anaweka belongings zake. Na hizo time kulikuwa na hiyo issues za nini, shootings zilikuwa mingi, ukiresist shida yako. Hiyo sasa mimi sikuwa nashughulika nayo. Mimi nilikuwa ni
Bora upokezwe.
tukimaliza naenda na poa zangu. Nakumbuka ufanyie shughuli yote unapata umepewa kama 200, umebaiwa jaba na labda simu sikuwa ipewa, lakini zilikuwa zinapatikana. Unaona, ifika saa juu piga hesabu ya kurudi mtaa, unaona kuna mahali pa kulala, tunaingia Pipeline. Pipeline kuna club ilikuwa inaitwanga Aston Villa. Huko sasa kumejaa ujinga yote hiyo hujaisikia Nairobi. Sasa tulikuwa tunafanya hizo shughuli, badala hizi pesa hatu uende nao mtaani, wanakupatia hizi do, lakini wanataka muende mzitumie pale zote.
Unaenda na wao bado?
Tunaenda nao, wataki kukuacha. Tunaenda nao, tunafanya kila kitu, tunafanya kila kitu. Masubuhi ikifika around saa 10 kwa barabara, wale wanaenda kazi, na niambie shika huyo, shika huyo, shika huyo, ukiendaga, unaona. Nikakuja nikaboeka na hiyo maisha ya Embakasi. Juu kuna vile makarao walikuwa wameanza kutufuatafuata kuniambia, wewe kijana, we ni mdogo sana, achana hii shughuli. Inafaa uende urudi shule. Naambia mimi nimalize shule. Hawakuwa wanaamini kama nimemaliza shule. Naambia mimi nimemaliza shule ni namna sina, unaona? Hata kuna karao nilijaribu kuniconvince sana, nimwambie aje, fanya hivi. Weka utapata opportunity. Mimi hata niko ready kuwa karao. Niko ready. Kanipeleka hivi hivi, dakika mwisho aliniambia nimtafutie 100,000. Aliniambia unaona shughuli mnafanyanga, mimi nataka 100,000 nikuingize kwa kazi ya karao. Niko na hizi mbe. Tukaona ni kama tunaanza kusumbuana, kuanza kusumbuana. Nikajaribu kuelezea auntie, akaniambia uliingia kwa wizi peke yako, wewe toka wewe jijua vile utajisaidia. Nikamwambia hivyo ndio ongea. Nikaingia hivyo Soweto. Soweto nikapata na wale vijana tulikuwa tunapatana.
Kwa hivyo kulifika wakati anti yako akajua unafanya hiyo kazi.
Yeah, na nilimwambia mimi nafanya shughuli na si kwenda kwangu, depression, unaona? Yeah. Ili mimi najaribu kutafuta foundation. Na siku foundation yangu itatulia, mimi na hii shughuli tutaachana nayo. Nikaona tunasumbuana na yeye, ni kama anaanza kuniitia maskari. Nikaenda Soweto, nikaingia Gaza sasa. Wale marafiki tuko na nao tao, utapata nayo, najua mnapatananga wengi mkiwa kwa hizo shughuli. Kwa pale Soweto, vijana tunatokanga hivyo tunaingia Mlolongo kwa hizo matrela. Na kina Minaja walikulwa, kina Minaja, kina Aklea. Tunajua ni warembo, tunawatuma. Kama dereva trela wakishuka hivi, wanaingia, wanaenda wanawaloa, wakiingia box, zinakuja tunawadunga wote. Walikuwa na do, wanakuanga na do, si hata wana do watu wa matrela. Si tulikuwa tunapiganga sure bet. Hao zetu tulikuwa nao walikuwa wanachoranga shughuli sure bet, si ati mnaenda pale mnabahatisha. Tunaenda tunadunga na hapo tulifanya fanya hiyo Mombasa Road nini barabara hii. Wakujanga tukaboeka nayo. Nikakaa ni kama nikakujanga nikakomboa keja huko Soweto. Nikakaa hivi nikaona ni kama hiyo life kuna vile
Haiko sawa.
hatuendani nayo juu unajua kama hukuzaliwa mwizi huwezi kuwa mwizi. Ni ngumu sana kucope. Unajaribu kucope lakini
Kuna kitu inakukataza
kuna vile inakataa juu unaona mmeenda kazi, mmeenda hiyo kazi, mtu ameresist amepigwa risasi na wewe ndio unaambiwa uende chukue.
lakini roho haipo.
Unajua hiyo ndio so unapata kuna time nyingine ukaa chini kuna vile kana kukulango, unaona? Umekaa chini hivi lakini unaonanga tu hizo mapicha kwa macho, unaona? Nikaichorea karibu miezi 6. Ikakuwa sasa wananiandama, wameanza kuniandama tena ati mimi kama mimi ni msaliti. Nikamwambia mimi si msaliti, nimecheza tu chini kidogo.
Bado hiyo group yenu ya Gaza tu.
Hii ya Gaza sasa. Unajua sasa unajua niko na vikosi mbili. Ile Embakasi na niko na Gaza bado. Sasa ile sikuwa nimeasi juu niliondokea tu.
Haukuwa umeasi hiyo ya Embakasi?
Niliwaambia tu mimi nimeondokea juu hata wao walikuwa wanaelewa. Niliwaambia kuliko nikae hapa niwachafulie na niliwapata hapa. Mimi wacha nijiondoe. Wakaniambia jiondoe tu lakini tusisikie. Sasa nilikuwa nimejaribu ku avoid hiyo nini? Hiyo hizo ma conflict nilikuwa najaribu kuziavoid.
Umecut links na wao.
So mimi nilikuwa katikati, nikiwa huku niko nao, nikiwa side nyingine niko huku Niko huku. Sasa ikakuwa hiyo shughuli ya Gaza tunakuja kuja bado kuna hapo nini Otaring. Nakumbuka ilikuwa one way kabla ipanuliwe. Ikakuwa bado tunafanya madhambi zetu huko hiyo roundabout.
Na hiyo Gaza, who was the leader? Like who was the actual leader?
Alishakulwa Mwane Simone Spata alikulwa na bado yeye bado yani alikuwa tu ameshikilia kuwa ati yeye ni kinara, alikuwa tu ameshikilia. So ikakuwa Gaza imevuruga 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 imevuruga, nikakujanga nikasari tena.
Nini ilifanya ukaacha?
Vile vijana sasa walikuwa wanatoka asubuhi, unapata unasikia mamori, unaambiwa tu story, mabishe zako waliamka asubuhi wamelalisha watu wote kwa stage, wamekula vijana wamekula watu wote kwa stage, wengine wameenda na mainjury. Ikakuwa vita kati ya Gaza na makarao. Patikana wewe ni Mgaza na karao, hakuna kuongea, wewe ni kifo. Nakuja nikacheza chini kidogo kama miezi 6 hivi, ikakuwa hiyo mambo inanikula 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 tena. Tukakuja tena sasa tukakaza roho, tukaamua sasa shughuli Naivasha Waiyaki Way, shughuli tena si za huku, za way ya way. Ikakuwa
Naivasha mlikuwa na mtu aliwapeleka huko ama?
saa wenye tulikuwa nao wazee, huyu mwenye sana anasema alimenta kwa hii crime, huo mzee ndiye alikuwa anapanga kila kitu, na dakika ya mwisho yeye ndio bado alikujanga, tulishuka, yeye ndiye alitukujanga akatusaliti. Juu ile shughuli tuliitiwa, nomi ilianza hapa university. Tulikuja tu tao tukachukua gari tukiwa vijana watatu, mimi nilikuwa na nyundo na bag, sikuwa hijack.
Mli hijack ama?
Tulikuja tu tukaingia kwa nini hizi matatu za kuenda Naivasha, ikakuwa maboi wangu wawili au maboi tuko nao wawili wako na guns wote wawili, mimi niko na bag na nyundo. Tulikuwa tumeitiwa pesa ya chama huko Naivasha, hiyo Naivasha town. So ikakuwa nuksi zimeanzia hapa university. Gari tuliingia ikakwama kwa barabara hiyo masaa ya jioni, ilikuwa 5, kaleta jam ikashikwa. Huyo dereva kaongea na huyo karau, ikafika hadi Kabete, ikakuwa gari imeingizwa tena ndani ya Kabete. So unajua hapo niko 50-50, tunajua hapo tunajiuliza watu wakaamua kupigwa search kwa hii gari utaenda aje? Imagine traffic amekaa mbele, kuna kijana wetu mmoja alikuwa amekaa mbele na traffic ameshukisha mtu amekaa hapo kando naye, na kuna bunduki na kuna radio call. Karao kuna bunduki na radio call. Mimi niweka hii kiti ya nyuma, mwenye amekaa kando yangu kuna bunduki, mimi niko bag niko na nyundo, sawa.
Hiyo bunduki, hiyo radio call yenyu ilikuwa inafanya ama?
Silikuongeza ochi. Sikufunguliwa toka akifanya krr krr. Sasa kwa gari imeenda Kabete, imekaa tukatoka hapo around saa 1:30.
Ama kufanyiwa search.
Hatukufanyiwa search. Nilikuwa nimeshikilia roho. Nilikuwa nimeshikilia roho. Hatukufanyiwa search. Gari ikakuwa wameelewana, mwenye gari amelipa hizo fine. Gari katoka. Kufika Naivasha, tulifika around saa 2. Fika sasa Naivasha town, sasa ndio tunaambiwa tunakuja pesa ya chama. Mimi vile nilikuwa nimechorewa kuingia, nilizunguka nikaingia fiti kwa hiyo building penye ilikuwa. Niliingia mapema vile nilikuwa nimechora around saa 3 nilikuwa ndani.
Na mlijuaje huyo mtu ana pesa za chama ama ni kuna mmoja wao alikuwa amewaseti?
Si ni phone call, tulichorewa na huyu mwenye anakuambia nimeenda sasa. Sasa kufika huko, si mimi nimeingia fiti hivi. Ikakuwa sasa ile masaa huyu mwenye sasa ilikuwa tumepangana, mtu mmoja atasoma doria, mmoja atakaa kwa mlango, mimi nikichukua do, mwenye ata resist anakuja kama amemcha, lakini haikuenda hivyo. Hiyo masaa ilifika hivi kuingia pale kwa ground sasa kushikilia nini bag ilikuwa na do, nilisikia risasi imelia nje. Kidogo hivi kijana ako chini ashafunguliwa. Alipigwa hii, unaona hii skali? Si alipigwa na bunduki ya ndovu ama nini? Juu kuangalia hiyo skali hii kichwa hii ilikuwa imeisha yote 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 yote. Na kupigwa mbili ilikuwa ni moja. Kidogo hivi mmoja wetu.
Mmoja wenyu sasa.
Sasa mwenye alikuwa amekaa kando yangu, alikuwa amekaa kando yangu tukienda hivi tukiwa kwa gari. Kumbe amesha ampigwa kichwa hii imeisha yote, imeisha.
Imefunguka.
Je, hata ukisema umpelekee OC ni wastage of time, unaona?
Haizi.
Imeisha kabisa. Vile unaona kichwa samaki na kanga hivi kwa soko. Hiyo design kameisha hivyo. Ule mwingine mwenye alikuwa anasoma doria hapo, yeye tulisikia amepiga kama mbili na sijui muona hadi wa leo. Unaona? Sijui muona hadi wa leo. Yaani nisikia tu amepiga mbili. Mimi nikaamua tu nikaambia tu Mungu kama leo nisikakufa acha tu nikufie hapa nda. Kuonaona wao
Mlikuwa kwa nyumba ya mtu ama?
kalikuwa ni kama niseme nika hall hivi, nika hall. Mimi ambiwa Mungu kama nikukufa acha tu nikufe tu hapa. Nirudi Nairobi kama Nirudi Nairobi kama wasemanga tu hao waliendanga huko wakakufia huko, unaona? Nilikuwa napiga hesabu, wezi wangu piga hesabu, eruliwa wei kushinda mtaani, unaona? Kuliwa mtaani inakuanga ni aibu sana. Mwizi kuliwa kwao ni aibu. So hivyo ndo nililia. Sasa jamaa alinipiga war. Kwa si mchezo.
Walikuwa ni makarao ama walikuwa na watu wa aina gani? Wenye walikuwa wanapiga marisasi?
Wenye walipiga marisasi si nao ni nini? Ni hao jamaa huko. Na jamaa huko wanakuanga wamejihami. Huko huwezi guza kitu ya mtu hivi hivi.
Wenyeji.
Wenyeji. Na kama karao hata washughulikangi. Walinipiga vita sana. Nikakuwa nime sustain injuries mingi kama meno nini. Macho unaona hadi huku bado, unaona? Huku ni mingi. So ikakuwa mzee mmoja amelia, huyu kijana kulika kufia hapa na ni usiku, tukimtupa huko sasa atakula na wale mafisi na ataondokea, hata hajaonekana. Wakakuja wakatupa hiyo area inaitwa Kasarani. Hapo Naivasha. Kuna wengi wanaijua hiyo area ya Kasarani. Huko kuna kuanga na mafisi na hizi mawato. Mimi udoza hapa hadi asubuhi. Nakuja nasaidiwa na msamaria mwema kamzee. Miezi 3 hivi alishughulika, mimi ushukuru.
Ulitupwa huko na ukakaa mpaka asubuhi sasa.
Mpaka asubuhi hadi aliona ni maajabu, hadi aliuliza.
Na hukuguzwa na mnyama wote.
Yaani umetoboa hapa. Yenyewe ilikuwa siku yako ya kukufa. Akanishughulikia 3 months, kutibiwa, kutibiwa, kutibiwa.
Walikupeleka hosi ama?
Hosi tu na hizo dawa zao za kienyeji za huko. Bado alikuwa ni ndao tu, lakini ni Masai yako na damu ya nini? Kikuyu bado. Sasa sema hivyo. Lakini mimi sikuangalia hiyo. Sasa ikakuwa vile amenitibu, sikuwahi shughulika kumuuliza zile zingine, wale wengine kuliendaje, sikuwahi uliza. Juu sasa sikuwa nataka mambo mingi. Akaniambia ndio tumekutibu umepona nini, lakini sasa tunataka tukupatie kazi. Ikakuwa ile kazi nitapewa, kazi ya kuchunga mbuzi nini. Nikakubali, nikamwambia je, mzae mimi nakubali, lakini utaniruhusu niende baada nikisharudisha mkono. Miezi 3 ya kwanza nikafanya tu fiti. Mzee sasa sheria ikaanza kubadilika. Vile sasa alijua nataka kuondoka nirudi Nairobi, sheria zilibadilika pale. Akaniambia kazi zote za boma sasa ni zako. Kazi zote za nikaona tutaelewana hapo. Juu hakuna kitu nalipwa. Nisharudisha mkono, nimerudisha mkono sure, juu kuchunga mbuzi si rahisi na hujazoea. Unajua huku nilikuwa nimezoea maisha, mnaenda pale mnachukua, mnakula, unapiga kona yako huku, unachukua hiyo, pesa za haraka haraka, lakini sasa pale hakuna do, na ni kujitolea kutoka asubuhi hadi jioni. Huyu mzee tukakujanga tukakosana na yeye. Ndio anipeleka mbaya. Na mimi ni youth, nikamwambia mzee, usinipeleka hivi. Mimi ile maisha nimezoea huku nitaifanya huku. Nikakujanga nikauza, niliuza mbuzi 10 day fulani.
Zake.
Niliuza mbuzi 10. Akujanga akaniambia imefanyika, lakini mimi nilimpiga Kiswahili nikamwambia je, ni hao watu wenu wa huku najua watakaye kuona mtu na manyama na mtu mge, na mimi sijui lugha yenu ya huku, unaona? Wenyewe walikuja wakachukua. Ndio nijua hata hao kwangi watu wazuri, hakushughulika na hiyo story tena. Nilimwambia wenyewe walikuja wakachukua. Ikakuwa sasa niko kwa ile boma lakini niko 50-50. Akuja akanipia 200 akaniambia wewe jipa. Mimi nikarudi Nairobi, nikarudi Soweto bado. Soweto nikakuja nikapiga miezi 3 zangu. Tunasianga tu malawama umewekewa, mlienda kazi, mkaacha wenzako wakuliwa nini nini, wewe umerudi hapa.
Ulirudi tena ukaendelea na hiyo kazi bado?
Si ndio? Nikuja nikaendelea nayo. Sasa ile machungu sasa, ku revenge. Unajua kuna kuanga na revenge sasa. Kwa tukaifanya fanya hapa rounda sasa
Na wakati huu kujua marafiki zako kama wali labda walizikwa mahali ama yule mwingine aliponea.
Sasa acha nikwambie, unaona mwizi wa bunduki azikangi mwenzake. Na uvichi hiyo nilikujanga kuona hapa kunanga urafiki. Wachana wezi wa kusnatch simu, unaona? Mwizi wa kusnatch simu atasnatch simu hapa, kisha amejianika pale kwa matanga, achukuliwa picha anaanza kutafuta. Unaona wanakufa ujinga wakiwa na miaka kidogo, unaona? Juu mwizi, wezi wa simu sasa utapata yule mwenye ako na miaka mingi labda atajifikisha mbao. Juu wale wengi nimeona wakiuliwa hivi ni wengi sana, hawajafikisha hata miaka mbao. Mtu akienda sana ni miaka 15, unaona? So mwizi wa bunduki azikangi mwenzake. Juu anajua akienda kwa ile matanga lazima atakuwa kwa radi ya serikali, so hawaendangi.
Utajulikana.
So usikie wenzako kama watano waliuliwa utaenda matanga ya nini? Unajua kunanga urafiki hapo, ile inakuanga ni kazi. Na mmoja akiondokea ni hivyo. Hamwezi kataa kwenda kazi juu amekufa, unaona?
So ikakuwa hapo Soweto, Gaza imeshika, tunazunguka Nairobi, Nairobi, Nairobi. Hasa ile shughuli ya mwisho ilikujanga ikanibo sana. Tuliitiwa pikipiki Githurai. Hapo ni 2016 ikielekea hapo Madisemba, mwezi wa 8 tukaitiwa pikipiki. Kalikuwa Ranger ya black numberless. Jamaa alituambia kuna Ranger, kujeni pikipiki, tukaiendea. Akaniambia unaona hii package umebeba, fikishia boss wako. Ikakuwa sasa hapa Raunda. Kufika tena Raunda ni manuksi tu. Kuja kufika hapo Raunda, hapo area Harmony hapo, mwenye alikuwa nyuma ya pikipiki pia kafunguliwa cabin bado. Hapo hapo tukiwa naye kwa pikipiki. Mimi risasi kaninywe singi hapo, unaona hapa hivi. Hapa hivi. Hii ni risasi unaona? Risasi kakaninywe, unaona hapa hivi. Kakapiga engine. Engine ikaanza kumwaga oil. Mimi no siku ile kushtuka, sikushtuka tio nini nini. You know, nikishtuka pale pia mimi nitakufa, unaona? Wale makarao wanapiga risasi wakikuja. Ikabaki nimelalisha pikipiki hiyo area Harmony. Nikaitupanisha hapo, nikaingia kwa mto hadi Dandora. Kwa wale marafiki tulikuwa natembeanga nao. Fika hivyo Dandora tena sasa ikakuwa sasa hiyo tena ni unataka kuingia exile, unaona?
Na ni mzigo gani mlikuwa umebeba labda yenye kwa wanatafuta?
Smagans. Hii pikipiki ilikuwa sasa mwenye anaichukua hiyo mzigo nimebeba nifikishe bosi wangu plus pikipiki. Mimi sitaki kujua, si mimi nikufikisha.
Au kuna unajua ni nini kiko hapo ndani?
Nilikuwa najua ni guns nimebeba kwa bag, guns tatu, seska tatu.
Mingi ama ilikuwa moja?
Nilikuwa najua ni guns nimebeba, so na ile sheria ilikuanga pale, wewe ukipewa mzigo wewe fikisha mzigo. Wewe sitaki kujua nini, sitaki kujua ati ni oni a a. Sababu umepewa, wewe fikisha mzigo. Mzigo haikufika, hakuna kenye ingefika. Walipasuliwa kichwa hapo tena, ikakuwa mimi tena nimesurvive ya mguu kamenigwara. Mainjari kidogo, kuingia kwa mto, katoka tena hizo mabati zilikuwa hapo hapo nini Kariobangi South hapo. Nikajipata nimeingia Dandora. Dandora nikakaa kwa marafiki. Nikamwanga hapo hiyo maisha huko hainibambi. Nikaenda home. Sasa kuenda home napata maantu walishachafua rada pia huko. Washachoma picha huko. Unaona? Sasa nimeenda ushago kabisa. Nimeingia ushago hivi asubuhi, ripoti ishaifikia hadi chief. Huyu kijana anakuanga mwizi Nairobi. Sasa nadhani nimetoka mali tena nitulie tulie, ni recover akili. Sasa napata huko tena ni wasi, unaona? Nipige sababu ya kurudi Nairobi, unaona? So kakakaa huko nikakaa huko kung'ang'ana nikajenga keja.
Wapi hivi? Ushago ama?
Huko Siaya sasa, unaona?
Walikuja kukubali ama?
Sasa ni ile kimacho ngumu. Mimi naambia mimi kama unajua story yangu wewe nifuatilie, lakini utakosa. Sasa pia mimi nimekasirika, nawaambia nimeamua kutulia, lakini mnanivuruga akili. Kwa hivyo sasa wacha kwa vile itakuwa juu mimi. Mimi nimezoea, mimi niwaambia mimi nimezoea kuona maiti daily, unaona? Ndio nikuja hapa hata kuna mtu alikufa akiwa kwa mgongo yangu, unaona? Na alikufa akiwa kazi. Kwa hivyo kila mtu afunge shughuli yangu. Ya kwa sasa kuna nimeingilia hizi shughuli unaitwa wakati wa kupalilia, kulima, kupanda. Unapata mko watu wengi hadi watu wa huko. Kibarua kama 300 yako. Nika save save do. Nikasema acha nikaeka structure yangu nyumba room mbili. Hii nyumba bado nipata naijenga lakini watu hawaitaki, unaona? Kuna watu bado wanaisikilia vivu. Wanasema tu kijana amekuja kutufunga macho, kijana ni jambazi. Hiyo keji ikakujanga ikabomolewa na watu, unaona? Nikapiga hesabu hao wangejua tu nani wanacheza nao. Lakini nikajivumilia tu uchungu, unaona? Nikapiga anti yangu.
Na walibomoa kama umekosa ama waliamka tu siku moja kuja kubomoa?
Unapata tu unakam kama ati umetoka unarudi unapata mtu alikuja akatoka miti moja, unaona? Mtu alikuja mlango, mtu alikuja sijui mara akaingia kuwaka akachukua nini. Nakujanga nikaboeka na hiyo nyumba, nilikuwa nimepiga nimeng'ang'ana, nimepiga hadi mabati nusu, mabati 10, nikasema sasa hii nyumba nitang'ang'ana nayo hata kaa ndarudi Nairobi. Natafuta hii do ya mabati zingine niende nimalizie. Kuja huku miezi kadhaa nasikiza mabati watu wameng'oa tena, watu wamejelea nazo. Nikasema tu ni Yesu, unaona?
Hakukuwa kuna mtu kwa boma labda wa kulinda kwani hiyo nyumba?
Simzai pia alikuja sasa akaanza kuingiza nini? Kuna yani seme yeye kuna vile baada alikuja akani reject, unaona? Vile alisikia niko kwa crime, alikuja akani reject alikuwa ananiambia hadi kuna siku ilifika ananiambia, naambia mzae mimi unaona hii maisha hapa sidhani naye. Fortune yangu iko Nairobi, unaona? Fate yangu na mimi najua iko Nairobi. Kama ni fair, wewe nipe fair, mimi nirudi Nairobi. Nitang'ang'ana, nitaacha crime lakini nitang'ang'ana ni make sure Ndio ulikuwa poa, lakini nita make sure hata utafurahia, utachekelewa na watu. Inafika extent ananiambia ati sijui vijana fulani wamefuatwa hadi CI hadi sasa huko home na ma CID hadi kutoka Nairobi wamelalishwa chini, wameuli. Mimi kufuatilia naona ni story. Hata hii nikuje huku, unaona, ajaribu kuniingiza uoga, lakini mimi nawaambia mimi hapana. Mimi Mungu ashanitoanga huku, mimi najua mimi nikirudi Nairobi nitafaulu. Wananinyima fare nini? Marafiki, nikatumiwa fare so 9. Ingia kwa gari nikarudi, nikaenda Dandora asubuhi, nilifika 5 asubuhi. Dandora nikapata hizi waruto kama rikiti, nikabeba nikalipwa, nilipwa dopoa bado kama punch. Hiyo siku ikakuwa poa. Hiyo usiku sasa ilikuwa sasa nipige sasa sini ya mwisho. Sini ya mwisho ya kwenda sasa kumalizana na yule mwenye alikuwa ametumenta. Juu mimi nilikuwa nimeamua nammaliza. Nilikuwa nimeamua nammaliza juu ametu waste.
Yule ndiye aliwamess.
Na ametu waste mbaya sana. Juu mimi hata nilikuwa naishingi kumwambia yule pesa tunapatanga kidogo, at least hata kama tungekuwa tuna invest hata kama kwa shughuli yote
Mko mbali.
tungekuwa mbele sana, unaona? Lakini hakuwa anataka hivyo. Ananiambia
Na alikuwa yeye pia ako kwa anaenda hiyo shughuli ama yeye alikuwa anakaa tu anawapea direction?
yeye ni direction, ukitaka anakuambia unataka gani. Mimi nilikuwa naambia mimi sitaki gani, lakini anajua wenzangu akiwa nao niko safe, unaona? Kubeba na beba, lakini sitatumia. Hiyo tukaelewana. Sasa alikuwa unapata anatumia vijana vibaya. Unapata anatumia huku, akona kikosi kingine bado anaitumia huko vibaya. Hata bado naweza nasemanga hivi, hata vijana wengi wa Gaza yeye ndiye aliwagongesha sana, unaona? Anakupia shughuli, mkitaka kuelewana unagongwa. Ukikataa kwenda unagongwa, unaona? Sasa unapatanga una option, inabaki tu umekubali. So dini ikakaa na mabeshte nini nini.
Sasa hiyo siku ulikuwa umeamua kwenda kumaliza, what happened?
Sasa siku nilikuwa nimeamua kumaliza. Mnakumbuka kuna time Chronixx alikuja hapa Kenya. Na Rashid akauanga vijana wengi pale Nigeria. Vijana wengi sana, karibu watu 15. Ile ilisabika ni kitu hapo Mathare.
Mathare.
Ikakuwa sasa kuna marafiki wale tulikuwa nao bado na mingulu nao, kaniambia kuja hivi nini, kuja Nigeria usiku tutoke saa 4 tukienda tao tukichafua. Mimi walipata hali niko niwaambia mimi yenyewe mimi sina kitu, mimi ndio nimetoka home, unaona? Sina doa yoyote, sina kitu. Kaniambia tutakusimamia kila kitu. Nikajua ukisikia mwizi anakuambia nakusimamia kila kitu, mambo inakuanga ni either unaenda kukulewa ama mambo iendangi fiti. Labda upeanwe ama wenyewe wakukule, unaona? Mimi nikaamua sitakataa kuenda. Mmoja akanipeanga pancha, akaniambia ndia madawa pale juu, hizo matap tap zilikuanga hizo hizo zilikuwa zinauzwa kaa njugu, ni kama vile unaenda sokoni unapata mboga nini, zilikuwa zimewekwa hiyo design, unaona? Ikakuwa mimi nimeendea dawa. Sikumaliza hata dakika 5, juu kulikuwa kana kamlima napanda. Kupandia mlima kabla ninunue hivi, nilisikia marisasi zikilia huko chini. Mimi singerudi. Singerudi. Nikajipia shughuli. Hivyo hivyo ndo niliendanga. Mungu salinivenjia. Sasa hata huyu aligongwa hapo bado, unaona?
Huyo mzee sasa.
Aligongwa. Kwa hivyo na nilishingi kusema enda aliwagongesha tu vile nakwambia. Waligongwa wote wote wote. Na bado kama si kuendea dawa bado ningekuliwa hapo bado, unaona? Ningekuliwanga hapo. Lakini Mungu akanitoa kwa hiyo ngori, unaona? Nikakujanga, nikajicollect, nikasema hii crime haitanisaidia. Kitu ikakuja ikaniambia, what about nikichange niende mtaa ingine? Simujipata nimeenda Mathare North huko area 3. Huko nilipata vijana ni wabaya bado, huko bado kuna crime bado. Vijana si mchezo ya area. Lakini sasa mimi nilikuwa nishaamua niondokee hii shughuli. Kuna call ilikuja ikaniambia ili niondokee shughuli, nikaanza kudeal na vijana walikuwa wanavutanga gamu. Nikipata kama navuta gamu ni vita mpaka kuache. Naona na kuweka kwangu. Hivyo hivyo. Of late saa hii niko na around 10 boys mimi nimereform mimi mwenyewe, unaona? Walikuwa wanavutanga gamu, walikuwa ma street children nini, walikuwa kwa hiyo industry bado, unaona? Shughuli zikaenda.
Hapo sasa ulikuwa umeshaamua umebadilika kabisa, umeachana na hiyo hali.
Baada ya ile revenge ya ule jamaa, nilisikia roho imetulia. Mimi nilisikia roho imetulia. Ni imagine nikifanya time ya crime yote, sikuwa ishikwa ati kushikwa, but within time tu nilisare crime 2017 kwanza kushikwa sasa. Sasa mimi ile kitu nilijuanga nikujanga kugundua juu crime hailipi na kuna haina faida. Juu kama siwezi kuzika na wewe ni rafiki yangu, of which itatusaidia, unaona?
Ile kenye mi hupigania sana, au vijana vile na reform hivi, nilikuwa na plan ya ku create company ya cleaning company, unaona? Nikipata zile mashini za kuwash hizo za kuwash carpet, ma vacuum cleaner, hizo wash machine, wale vijana watajituma, niko na imani nao, unaona? Na nimejaribu kupush hizo agenda hadi kwa MCA but hadi kwa chief, but unapata sometimes nazipush chief ako against, unaona? Hakuna support anatupatia, unaona? Unasikia kuna ile maneno yanatoka kwa mdomo ya mtu, unaona huyu mtu hawezi saidia watu, unaona?
So at least tukimaliza, one message that you can send to youth, labda unaweza waambia vipi, especially wale sahii wako kwa crime, na labda pia tukifunga kabisa, kama kutakuwa na yule mtazamaji yoyote labda anaweza penda kupeana usaidizi, wewe ungeweza penda usaidiwe kivipi na vijana wako?
Mimi ile usaidizi ningetaka nipewe na vijana wangu, tukibuy hizo mashine za kuwash carpet, hizo ma vacuum cleaner hizo, mambo na cleaning hiyo, tutakuwa sorted out. Juu currently bado tuko na project ya kuku but imeinstall bado. So kama tunaweza pata mfadhili bado zile ma structure kidogo zimekosa mabati, seng'enge na au kuku. Of which tukipata mtu bado atatusupport, wale vijana hawataingia kwa crime, hawatarudi totally.
So thanks so much, Idris, na nimeshukuru sana for coming here to share your story. I know it is an inspiration to so many youths. Najua sasa hivi vijana wanapitia hali ngumu, but through your story it will inspire many. So nimeshukuru sana.
Karibu sana.
What else? I have nothing to say. For those one who are sending feedback, I told you I'll get back to you. Definitely, you will be here to share your story. Till next time, I'm your host, Msuma.